Naam, hujambo mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Karibu tena tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Bwana, na leo nipo na taarifa ambayo inahusiana na mchezaji ambaye alikipiga kunako klabu ya Da Young Africans, lakini vile vile akaweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule kunako klabu ya Geita Gold. Na mchezaji huyu taarifa nilizonazo ni kwamba mchezaji huyu rasmi anaweza kurejea kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Na ni kwamba unataka kujua labda ni klabu gani kati ya hizi mbili mchezaji huyu anaenda kurudi, ni Simba au Yanga? Mimi nipo na taarifa zote zinazohusiana na mchezaji huyu ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanya makubwa sana wakiwa wamevaa uzi wa wananchi kwa maana ya Da Young Africans, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji walifanya vizuri sana pia wakiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba. Alifanya vizuri sana akiwa amevaa uzi wa Msimbazi. Kama tunavyokumbuka ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanikiwa pia kuibuka wafungaji bora katika ligi kuu ya NBC Premier League. Tukikumbuka alikuwa akiwa na mabao 16 akiwa amefungana na mchezaji ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Da Young Africans. Hapa tutamzungumzia Fiston Kalala Mayele. Lakini cha msingi kwamba unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa unazipata hapa hapa kunako chaneli hii kwa uzuri zaidi. Na ishu kubwa ni kwamba siku chache baada ya kutemwa na Simba nyota huyu wa kule nchini Burundi, hapa tunamzungumzia Saido Ntibazonkiza, nyota huyu wa kimataifa wa Burundi Saido, inaelezwa yupo mbioni kurejea kukipiga moja ya timu za ligi kuu bara. Na awali ilielezwa Saido alikuwa akihitajika Rwanda, lakini upepo umebadilika kidogo, na baada ya Coastal Union na Mungo zikitajwa sambamba na Pamba, Ken Gold pamoja na Dodoma Jiji kutokea kule mkoani Dodoma. Zote timu hizi zikionekana ama zikionyesha nia ya kuweza kuhitaji saini ya mchezaji bora kabisa ambaye ni Saido Ntibazonkiza. Lakini kwa upande wako wewe ungetamani kumuona mchezaji huyu akikipiga kunako klabu ipi kati ya hizi ambazo nimeweza kukutajia? Unaweza pia ukadondosha komenti yako hapo na mimi nikaiona kwa uzuri zaidi. Kama tunavyojua ni kwamba Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli. Kama tunavyojua ni kwamba Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza hapa nchini Tanzania, lakini walishawahi kucheza Ulaya, kwa maana Saido Ntibazonkiza alikuwa akikipiga kule Ligi 1 kunako ligi ya Ufaransa, na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana viwango bora kweli kweli. Kwa hiyo utaona ni namna gani Saido Ntibazonkiza alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wana viwango bora kweli kweli. Na kama tunavyokumbuka ni kwamba baada pia ya kuweza kujiunga na Da Young Africans ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni hatari sana kwa maana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuweza kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutengeneza nafasi kwa maana ya kutoa pasi za mwisho kwa maana ya assist. Lakini vile vile baada ya kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba akitokea kule Geita Gold, vile vile baada ya kuonesha balaa kubwa na kuweza kuonesha kiwango bora kweli kweli, Wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kumchukua ama kuweza kumsajili, na ilikuwa ni pendekezo la kocha Juma Mgunda. Lakini vile vile baada ya kutua katika viunga vya Msimbazi akaweza kuonesha kiwango bora kweli kweli, na akafanikiwa pia kuibuka kuwa mfungaji bora kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Bana, mpaka mimi kufikia hapo mimi sina la ziada. Unaweza tu ukanitafuta pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Innocent Mlacha pale mjini Instagram, lakini vile vile pale X zamani Twitter, vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Uwe na wakati mwema, naendelea kuifuatilia Mlacha Media.